Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Ikiwa ni siku kadhaa tangu Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan azindue rasmi teknolojia ya intaneti yenye kasi ya 5G, watumiaji wa mtandao wa intaneti jijini Dodoma wamesema kuwa vifaa vinavyotakiwa kutoa huduma hiyo bado ni changamoto. Moja ya watoa huduma wa intaneti ambaye hakutaka kutajwa jina lake akizungumza nasi jijini hapa amesema kuwa licha ya watu wengi kuwa na mwitikio mkubwa wa kubadili laini zao za simu kutoka 4G kwenda 5G, bado vifaa vinavyoruhusu matumizi ya intaneti ya 5G ni changamoto, jambo lililopelekea kuwapa watumiaji wa 5G vifaa punde wanaponunua huduma hiyo. Hata hivyo, Mwananchi Digital imezungumza na watu mbalimbali kupata maoni yao ambao wanaomba serikali iangalie namna ya kurahisisha upatikanaji wa vifaa hivyo pamoja na gharama ili kuendana na kasi ya mabadiliko ya teknolojia ulimwenguni.
Mi naitwa Aristide Alphonse, ni mkazi wa Dodoma. Mi ni fundi redio, fundi umeme, ndio shughuli zangu hapa mjini.
Bwana, wewe unafahamu kuhusiana na 5G?
5G naisikia tu lakini sijawahi kuitumia, lakini ninavyofahamu ni kwamba iko juu ya 4G, kwa hiyo inaweza ikawa faster kidogo kuliko 4G. Ndio ninavyofahamu mimi kwamba ni mtandao ambao kidogo umeletwa ambao ni uko kasi kuliko 4G.
Pengine kwa upande wako wewe nini kinakukwamisha kutumia mtandao wa kasi ya 4G?
Cha kwanza ambacho kinanikwamisha ni kifaa ambacho ni cha kutumia mtandao huo, kwa sababu napenda sana kuitumia kwa sababu iko juu ya 4G, lakini sasa kwa vifaa vyake kidogo ni gharama. I mean labda simu, laptop ambazo zinatumia 5G ziko juu kuliko 4G. Kwa hiyo kwa kipindi hiki kuimudu kidogo lazima nijikaze kidogo kutafuta kipato ili niweze kuinunua.
Pengine nini kifanyike sasa ili kuweza kurahisishia watu wengi sana watumie na waendane na hii kasi ya teknolojia ambayo teknolojia inakuwa kila siku kila siku kila siku?
Ambacho kinatakiwa kifanyike kwanza ili tuweze kuipata hiyo 5G, kwanza natakiwa vile ambavyo vifaa ambavyo vinaletwa kwa ajili ya kutumia hiyo kitu ya 5G kidogo vipunguzwe gharama. Vikipunguzwa gharama kidogo, hata sisi wa hali ya chini tutanunua, kwa sababu mpaka dakika hii 5G labda simu ndo simu, na tunasema ni simu ambazo kidogo ni za watu wa hali ya juu. Kwa hiyo sisi watu wa hali ya chini kidogo hatuziwezi. Kwa hiyo kinachotakiwa kufanyika pale, anatakiwa bei kidogo zipungue na sisi tuweze kupata hizo huduma.
Pengine wewe ulishawahi kwenda kununua au kujaribu kununua simu ya 5G?
Sijawahi kununua ila nakutana nao mitandaoni. Yani sijawahi kuifuatia kwa sababu bado uwezo wa kununua hiyo kifaa cha 5G bado sijawa nacho. Kwa hata kwenda kuuliza bado sijaenda kuuliza. Ila natamani sana kuwa nayo.
Hebu niambie pengine kwa uelewa wako tu, gharama ya kawaida tu ile ya kununua kifaa cha 5G ni kama shilingi ngapi?
Sijafuatilia, lakini inaweza ikawa iko juu. Kwa mfano kama unaweza ukapata kifaa ambacho kinatumia 5G, 4G unaweza ukapata labda kwa 400,000 mfano. Ile lazima iwe juu, yani kwenye 600,000, 700,000. Sasa kwa uchumi wetu wa Kitanzania kwa kipindi hiki ambacho ndo 5G imeingia kidogo inakuwa inatubana.
Hebu niambie kwanza tu wito wako kwa serikali, kwa wadau, lakini pia uniambie maono yako wewe, hii teknolojia inakoelekea inaelekea wapi? Hebu niambie wewe unaiona dunia wapi kama miaka 10, miaka 20 ijayo?
Aise kaka, yani kwa kipindi hiki ambacho yani teknolojia inazidi kukua huko mbele, kwa kweli tutakuwa na vitu yani tunaweza tukatengenezewa mpaka 6 4G tunakuelekea, kwa sababu teknolojia inazidi kukua kila siku kila siku na kwa kasi kubwa sana. Kwa hiyo kinachotakiwa sasa hivi ni kwamba serikali yetu tunaishukuru kwamba inatuletea vitu vizuri na sisi tunavipokea. Kwa hiyo kinachotakiwa kidogo watu angalie na sisi wananchi wa hali ya chini wazidi kutupunguzia bei ili tuweze kupata hivyo vitu.
Bwana, asante sana. Umeniambia unaitwa nani majina yako?
Naitwa Aristides Alphonse Mgasa.
Uko?
Niko Dodoma hapa mjini.
Kwa majina yangu naitwa Elia Vincent Kapande. Elia Vincent Kapande.
Bwana Elia, hebu niambie unafahamu nini kuhusiana na huduma ya 5G? Ukisema 5G wewe unajua nini?
5G mimi ninavyojua ni mtandao uliotoka 4G kwenda 5G. Ehe, kwa hiyo ni mtandao ambao ni mtandao wa 5G. Yaani naelewa, ninavyoelewa tu mimi ni mtandao wa 5G.
Nini kinabadilika kutoka 4G kwenda 5G?
Nafikiri ni ubora. Ubora wa internet. Unakopo faster, haraka.
Bwana, wewe unatumia 5G?
Mimi natumia 4G.
Kwani hujaenda kwenye 5G?
5G kwa sababu simu ninayotumia mimi ni ya 4G. Kwa hiyo ili niweze kupata 5G lazima ni na kifaa chenyewe kiwe 5G. Kwa hiyo siwezi nikaenda 5G na ikatumia line ya mtandao wa 5G ili hali simu nilionayo ya 4G.
Nini kifanyike sasa ili watu wengi watumie 5G?
Mimi ninavyoangalia, kwa sababu ili waweze kutumia 5G kwanza vifaa vyenyewe vinavyohitaji, yani vifaa kama simu, itabidi kwanza bei ipungue, kwa sababu bei za nani simu za 5G zipo juu kidogo kuliko hizi za 4G.
Pengine hebu niambie hapo kwenye bei inakuwaje? Yani 5G shilingi ngapi, 4G shilingi ngapi?
Kwa mfano mimi natumia Nokia 3.2 na hii ina support 4G. Lakini nilienda kuulizia Nokia 3. Ilikuwa ni Nokia 10, Nokia 10. Ile pale ndio inatumia 5G. Sasa ile pale inaenda mpaka 500,000, unaona 500,000, 600,000, tofauti na hii hapa ambayo ni nunua 300,000.
Kwa sasa ushauri wako ni nini kwa serikali na ushauri wako kwa hao watu wa huduma?
Ushauri wangu kwa serikali ni kwamba najua hivi vifaa ili viweze kuingia nchini lazima vilipishwe kodi. Kwa hiyo wenyewe wakilegeza kodi kidogo kidogo na bei zitashuka. Hata ukiangalia mafuta, usafirishaji nini, mafuta yapo juu. Kwa hiyo nayo pia inachangia kwenye vitu kupanda bei. Kwa hiyo wakishusha mafuta na kodi pale bandarini, of course tunaweza tukapata kwa bei rahisi. Na watu wote tutatumia 5G. Uhakika.
Bwana wewe unataka utumie 5G?
Uhakika nataka nitumie 5G.
Pamoja sana bwana. Dada, mambo.
Poa.
Wewe unaitwa nani kwa majina yako? Unajishughulisha na nini? Ni mkazi wa wapi?
Mimi naitwa Rose Stanislaus, ni mwanafunzi, ni muhitimu yani I mean. Nakaa Ihumwa.
Unakaa Yumba. Rose, hebu niambie, wewe unafahamu kuhusiana na mtandao wa 5G? Serikali ilizindua siku za hivi karibuni.
5G nausikia lakini sijaufuatilia sana.
Pengine wewe unadhani kwa mawazo yako tu 5G, tumeona mtandao wa 4G, kasi ya mtandao wa 4G sasa hivi tunaenda kwenye 5G. Nini kinapelekea watu wengi hawaufahamu mtandao na nini kinapelekea pia watu wengi hawautumii huu mtandao wa 5G?
Nafikiri labda elimu, unajua labda ukielimisha watu, watu wengi watafahamu, lakini inaonekana labda watu hawajapata bado taarifa, labda hawajapata elimu, labda inafanyaje kazi na nini. Kwa hiyo labda wanashindwa kuitumia kwa sababu hiyo.
Nini unadhani ushauri wako kwa serikali, ushauri wako kwa hao wanaotakiwa watoe elimu wakati huu ambapo tunashuhudia mabadiliko na mapinduzi makubwa ya teknolojia?
Mila yangu kwa serikali naona wangeweka mawakala, yani karibia labda kila mkoa, maana hii nchi pia ni kubwa. Kwa hiyo wangeweka mawakala kila mkoa ili watoe elimu kwa watu, kwa sababu ukiangalia watumizi, yani matumizi makubwa ya mtandao ni kwanza kwa vijana mara nyingi. Kwa hiyo hii elimu nafikiri ingetolewa sana kwa vijana, basi nafikiri wakielimika wataelimisha pia na wengine, kwa hiyo itajulikana kwa watu wote.
Kwa maana ya matumizi ya 5G pamoja na huduma za 5G.
Yeah.
Asante sana. Umeniambia unaitwa nani na?
Rose Stanislaus.
Asante sana. Wewe unatumia mtandao wa 5G, wa 4G, 5G?
Kwa kweli mimi ni 3G.
Wewe unatumia 3G.
3G.
Basi pamoja sana.
3G.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.